Faida, thawabu zaidi, faida zaidi.
Faida. Amen.
Amen.
Amen. We are going to reap the joy
Tunaenda kuvuna furaha
that others will miss. They will only hear about it.
ambao wengine wataikosa, watasikia tu kuihusu.
But I thank God for the two souls, about two souls who are going to be baptized.
Lakini nashukuru Mungu kwa nafsi ya pata wawili ambao wanaenda kubatizwa.
It is not in vain that you have come down the river,
Sio bure ya kwamba mmeteremka hata hapa chini mtoni,
because you need to have a new life in Christ Jesus.
maana inawapasa muwe na maisha mapya katika Kristo Yesu.
Jesus commanded his disciples to go to the world,
Yesu aliwaamrisha wanafunzi wake waenende katika ulimwengu, ulimwengu wote, ili wahubiri Injili kwa kila kiumbe.
the whole world, to preach the gospel to every creature. So everybody will hear this gospel.
Kwa hivyo kila mmoja atasikia Injili hii.
But there is a selection.
Lakini kuna chaguo,
And the Bible says so in Mark 16,
Biblia inasema hivyo katika Marko 16 kuanzia mstari wa 15.
verses 15. He said to them, "Go you into all the world and preach the gospel to every creature."
Alisema, enendeni katika ulimwengu wote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
So that is for everybody. All.
Kwa hivyo hiyo ni kwa kila mmoja.
Then 16 says, "He that believes."
Kwa hivyo 16 inasema yeyote aaminiye.
Now we begin to divide.
Sasa tunaanza kugawanya.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
He that believes
Yeyote aaminiye
and is baptized
na kubatizwa
shall be saved.
ataokolewa.
So there are those who will hear, but they will not be saved.
Basi kuna wale ambao watasikia lakini hawataokolewa.
But there are those who will hear
Lakini kuna wale ambao watasikia na waamini
and believe and be baptized.
na wapate kubatizwa.
Praise the Lord.
Msifuni Bwana.
Bible says that here that they shall be saved.
Biblia inasema hapa wataokolewa.
What will happen to those who hear and they don't get baptized?
Basi ni nini itafanyika kwa wale ambao wanasikiza na wala hawapati kubatizwa?
You cannot be baptized unless you believe.
Hauwezi kubatizwa ila tu uamini.
So it continues to say, but
Na inaendelea kusema lakini
he that believes not
yeyote asiyeamini atahukumiwa.
shall be damned. So you don't expect God to wait for you at the end so that he can condemn you and say,
Kwa hivyo usisubirie Mungu pale mwisho hatimaye ndiye aseme wewe
judgment is passed here.
Hukumu inakwisha kupitishwa hapa.
You are either saved here
Ila wewe umeokolewa hapa Maana unaamini na unabatizwa.
because you believe and you are baptized. So we declare salvation this day
Kwa hivyo tunaamrisha wokovu siku ya leo kwa wale ambao watabatizwa.
for those who shall be baptized. Amen.
Amina.
That's what Jesus said. I came to look, to seek, and to save the lost.
Na hiyo ndio sababu kile ambacho Yesu alisema, nilikuja kuwatafuta na kuokoa wale ambao wamepotea.
And Jesus has sent us to do that.
Na Yesu ametutuma kufanya kazi hiyo.
Praise the Lord.
Msifuni Bwana.
Those that do not believe shall be damned.
Wale ambao hawataamini watahukumiwa.
Tayari. Because they have heard the word and not believed.
Wamekwisha kuhukumiwa tayari. Maana wamesikia neno na wala hawajaamini.
Yeah, many people can be baptized,
Watu wengi wanaweza batizwa,
but if you don't receive the Holy Ghost,
lakini usipopokea Roho Mtakatifu,
your baptism remains to be in vain.
ubatizo wako unakuwa ni ubatizo wa bure.
That is why in Acts chapter 19,
Hiyo ndio sababu katika kitabu cha Matendo ya Mitume 19 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 6,
verses 1 to 6, Paul, when he was walking in Ephesus,
Paulo alipokuwa akienenda pale Efeso, alikutana na wanafunzi.
he found disciples. People can be disciples.
Watu wanaweza kuwa wanafunzi,
But now, he asked them, have you received the Holy Ghost?
lakini aliwauliza, je, mmepokea kipawa cha Roho Mtakatifu?
They had not received.
Hawakuwa wamepokea, hawakuwa hata wamesikia kuihusu.
They had not even heard. And you see, we are sealed by the Holy Spirit of God.
Na unaona tunatiwa muhuri na Roho Mtakatifu wa Mungu.
That is what shows that you are truly saved.
Hiyo ndio kile ambacho inaonyesha umeokolewa hakika.
Amen.
Amina.
And because they had not received the Holy Ghost, he preached to them now, he taught them now.
Na kwa sababu hawakuwa wamepokea kipawa cha Roho Mtakatifu, akaanza kuwafunza sasa, na kisha akawabatiza tena,
Then he baptized them again. And he laid hands on them to receive the Holy Ghost.
na akawawekelea mikono ili wapokee kipawa cha Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Amen. That is the preaching of Peter in Acts chapter 2, verse 38 to 42.
Na hiyo ndio mahubiri ya Petro katika kitabu cha Matendo sura ya 2 kuanzia 28 hadi 42.
He said, believe
Akasema, amini
and be baptized, every one of you.
na upate kubatizwa kila mmoja wenu.
Kila mtu anabatizwa kivyake.
Everybody is baptized on his own.
Huwezi kuwa kubatizwa kwa ajili ya mama ama nyanya.
You cannot be baptized on behalf of your mother or your grandmother.
Hata kama unapenda nyanya yako sana, huwezi sema ubatizwe kwa ajili
Even if you love your grandmother so much, you cannot be baptized on his behalf.
for your children. Kila mtu
Everybody on his own.
Amen.
Amen.
Amen. Then Bible says you shall receive the Holy Ghost, which is a gift of God.
Na kisha Biblia inasema utapokea kipawa cha Roho Mtakatifu ambacho ni karama ya Mungu.
Amen.
Amen.
Amen. And when you read, it says there, this promise is to you,
Na usomapo inasema hapo, hii ahadi ni kwenyu nyinyi na watoto wenyu
to your children, and many as many as the Lord our God shall call.
na wengi ambao Bwana Mungu atawaita.
This salvation is not beginning or ending with you.
Wokovu huu hauanzi ama kuisha na wewe.
You can just be another door for many others.
Unaweza kuwa tu wewe ni mlango kwa wengine wengi.
That's why when God calls you, come quickly.
Hiyo ndio sababu wakati Mungu anakuita njoo haraka.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Somebody else will be saved through you.
Mtu mwingine ataokolewa kukupitia wewe.
That's why Jesus prayed for us and those who will believe our words.
Hiyo ndio sababu Yesu Kristo alituombea sisi na wale ambao wataamini neno letu.
And that is why we cannot cease to speak.
Hiyo ndio sababu hatuwezi koma kunena.
We will not stop preaching even if you don't like it.
Amina.
Hatuwezi koma kuhubiri hata kama haupendi.
Because one day you will like it.
Maana siku moja utaipenda.
And I thank God for you who have loved it now.
Amina.
Nashukuru Mungu kwa nyinyi ambao mmeipenda sasa.
Now you will test the thing. Utashangaa, kumbe hawakuwa wanaongea tu hawa watu.
Sasa mtaonja mambo mazuri. You know that there's something that I never heard.
Kumbe kuna kitu sikuwa nimesikia. You didn't have God working with you every day.
Haukuwa na Mungu akinena na wewe kila siku.
But from now you will.
Lakini kutokea sasa utakuwa na yeye.
That is why it says in Romans chapter 6.
Hiyo ndio sababu inasema katika Warumi sura ni ya 6
You can finish there. Now, the meaning of baptism.
maana ya ubatizo.
Amen.
Amina.
Amina.
It says, verse 1 to 4, shall we continue then in sin? What shall we say then? Shall we continue in sin that grace may abound?
Mstari wa kwanza, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Some people think so.
Watu wengine wanadhani hivyo.
The grace will sustain us.
Neema itatutosha, itatuweka.
We sin today, tomorrow there is grace.
Tunatenda dhambi siku ya leo, kesho kuna neema.
Bible says, God forbid.
Mungu anasema hasha.
Kwa maana watu wengine wenye wanafanya dhambi kanisani hata wanazuia wengine kuingia.
That's why those who sin in the church, they forbid others from coming into the church.
Hiyo hairuhusiwi katika hili kanisa. Huwezi kuwa kwa kanisa na unafanya mambo yako huko.
You cannot be in the church and you are doing your own things outside there.
Vile umeingia sasa unafaa kuwa mtakatifu.
Now that you have entered, you are supposed to be holy.
Be an example.
Uwe kielelezo.
Go and read the whole of chapter 6 at home. This book.
Enda usome hiyo sura ya 6, Warumi sura ya 6 yote nyumbani.
It says we should not be instruments of sin,
Akasema tusiwe vyombo vya kutenda dhambi, bali vya haki.
but of righteousness. Amen.
Amina.
Amen.
Hallelujah.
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 Hallelujah. Therefore, how shall we that are dead to sin live therein any longer? Verse 2.
Mstari wa pili, sisi tuliofia dhambi tutaishije tena katika dhambi?
Know you not that so many of us as were baptized into Jesus Christ were baptized into his death?
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
Therefore we are buried with him by baptism.
Basi tumezikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo.
Amen.
Amina.
Amen. That like Christ was raised up from the dead by the glory of the Father,
Katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
even so we also should walk in newness of life. So death, burial, and resurrection of Jesus
Kwa hivyo mauti, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu
is replicated here.
inaonyeshwa hapa ama inadhihirishwa hapa.
Now you are dying.
Sasa wewe unakufa,
That old man, old woman, old Bible doesn't say old woman, old man.
yule mtu wa kale, Biblia inasema mtu wa kale.
Amen.
Amina.
Even if you are a woman, you are an old man.
Hata kama wewe ni mwanamke, wewe ni mtu wa kale, mwanaume.
That old man is killed, buried.
Huyo mtu wa kale anauawa na anazikwa.
And then now we raise a new man.
Sasa tunafufua mtu mpya.
We are not raising a new woman.
Hatufufui mwanamke mpya,
The new man, Jesus.
mtu mpya Yesu.
So you are going to be a Jesus man.
Kwa hivyo utakuwa mtu wa Yesu hata kama wewe ni mwanamke.
Even if you are a woman.
Amina.
Don't be ashamed to say, I'm a Jesus man.
Usiogope, usione aibu kusema mimi ni mwanaume wa Yesu.
Because it's Jesus in you.
Amen.
Amen.
Maana ni Yesu ndani yako, sio wewe ndani yako.
Not you in you. It is who?
Ni
Jesus
Jesus in
nani?
in you.
me.
Praise the Lord.
Yesu ndani yako.
Amen.
That's why from today, all the battles are Jesus.
Hiyo ndio sababu kutoka leo vita vyote ni vya Yesu.
Don't fear anything.
Usiogope lolote.
God will fight for you in all things now.
Mungu atakupigania kwa vitu vyote sasa.
He will guide your steps.
Ataorodhesha na kuongoza hatua zako.
Bible says he guides, he orders the steps, not even just orders.
Biblia inasema anaongoza, anaongoza.
Unashangaa, nilipita hapa, kumbe Mungu aliniepusha hatari.
You wonder I passed here, it's God who made you pass there so that you avoid danger.
So today, from today, life is different.
Kwa hivyo kutoka leo maisha ni tofauti.
There is in 2 Corinthians 5, verse 17,
Nasema katika Wakorintho wa pili 5 mstari wa 17, wale walioko katika Kristo Yesu wamefanyika kuwa viumbe
those who are in Christ Jesus have been made to be new creatures.
Don't wonder why these people are like this.
Usishangae hawa watu jinsi gani wako hivi.
Unatafuta yule mzee wa zamani hayuko.
You wonder, you look for the old man, you cannot find him.
Yule mama mbaya hayuko tena.
That bad woman is no longer there.
That gossiper is not there anymore.
Huyo msengenyaji hayuko tena.
That thief is no longer there.
Huyo mwizi hayuko hapo ndani tena.
Because the Lord has made you to be a new creature.
Maana Bwana amekufanya kuwa kiumbe kipya.
Amen. It is good to be a Christian.
Ni vizuri kuwa Mkristo, ni vizuri kumwamini Bwana.
It's good to believe the Lord. And this is where it begins.
Na ni hapa ambapo inaanzia
Death, burial, and resurrection.
kufa, kuzikwa na kufufuka.
Then now going forward, the Bible says you rise to newness of life.
Sasa kwenda mbele, Biblia inasema unakuwa na upya wa maisha.
So it's not even your life anymore.
Kwa hivyo sio maisha yako tena, bali ni maisha ya Yesu.
The life of Jesus. You don't even need to fight for anything.
Hahitaji hata kupigana vita vyovyote.
Huwezi tupata tunakimbizana na watu wa vita mingi ya nini?
You cannot find us fighting with other people here and there.
Mungu atupiganie ndio tuone hako. Amen.
It's God who is going to fight us so that let us see yours.
And that is what he exactly does.
Na hiyo ndio kile ambacho anafanya hakika.
Good to believe the Lord.
Ni vizuri kumwamini Bwana.
Amen. So I'm happy for Sister Ruth,
Kwa hivyo nafurahia dada Ruth,
and I'm happy for Kipyator.
nafurahia ndugu Kipyator.
Let God change your lives today.
Wacha Mungu abadilishe maisha yenu siku ya leo.
Start a new life in Christ.
Mwanze maisha mapya katika Kristo.
Even as we bury the old man of sin and old knowledge
Unapozika yule mtu wa kale wa dhambi na maarifa ya kale na kumfufua mtu mpya katika Kristo Yesu,
and raise a new man in Christ Jesus, where all things are of God
ambapo mambo yote ni ya Mungu na ya kale yamepita.
and the old is passed away. Bible says, behold,
Biblia inasema tazama, haleluya, tazama
hallelujah, behold, all things are new.
mambo yote ni mapya.
Thank you, Lord. Have a new mind from today, new life, new friends, new brethren, us.
Asante Bwana. Kuna nia mpya kutoka siku ya leo, maisha mapya, marafiki wapya, wandugu wapya ambao ni sisi.
Sasa hata hutakuwa na wale wakora wenzako, marafiki wa.
You can no longer have those false friends.
Now these are the true ones.
Sasa hawa ndio wa kweli,
These are the ones who can help you.
hawa ndio ambao wanaweza kukusaidia.
Praise God.
Msifuni Bwana.
These are the ones who can pray for you.
Hawa ndio wale ambao wanaweza kukuombea.
Wale wengine Mungu amewatoa sasa.
The others God has removed them.
Hata watashangaa umebadilika.
They are going even to wonder, you have really changed.
Mabadiliko ndio haya.
This is the change.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus. Amen.
Asante Yesu.
Let us pray.
Na tuombe.
Dear Lord God Almighty, in the name of Jesus,
Bwana Mungu mpendwa, Mungu mweza yote, katika jina la Yesu.
thank you again for blessing us this Sabbath day, Lord,
Asante kwa kutubariki sabato ya leo pia Bwana.
with this great work, Lord.
Na hii kazi kuu e Bwana.
This work you have begun from far.
Kazi hii umeianzia mbali.
Let these people find renewal today.
Wacha watu hawa wapate upya wa maisha siku ya leo.
Let them, Lord, be received in thy sight
Wacha Bwana wapokewe upande wako
as they rise to newness of life.
wanapoinuka kwa upya wa maisha,
Even as we baptize them right now.
hata tunapowabatiza sasa hivi, hata katika jina la Yesu Kristo, uweze kuwaponya Bwana.
Even in the name of Jesus Christ. Be with them, Lord. Bless them, my Father, and guide them from this day.
Wabariki Baba yangu na uongoze kutokea siku ya leo.
Let them have victory in all things for the glory of your name.
Wacha wawe na ushindi kwa mambo yote, kwa utukufu wa jina lako.
I pray, Father, that you receive them in your presence for the glory of your name.
Ninaomba Baba ya kwamba wapokee upande wako kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina lenye nguvu la Yesu.
Jesus Christ. Amen.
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 Hallelujah.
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 Praise the Lord Jesus.
Amen.
Msifuni Bwana Yesu.
So, well done now. Take over.
Well done. Yachukua sasa. Who is going to be first?
Ane?
Let us pray. Holy Father, in the name of our Lord Jesus, thank you, Lord God of glory, for this soul. Oh God, heaven rejoice over one sinner that is lost. The joy is in our hearts today, Lord, for this soul that has been In the name of Jesus Christ, I
Amen.
I baptize Ruth in the name of Jesus Christ for the remissions of our sins.
Woo!
Thank you, Jesus.
Thank you, Lord.
Hallelujah.
Amen.
Wow.
Thank you, Jesus.
Yoche kilis ina ngunon.
Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Let's thank God for Brother Kipyator. Holy Father, in the name of Jesus, oh God, I thank you for this soul, oh God. He has changed his mind and believed your word, oh God. Pray, Lord, as he believes the gospel, Lord, and he's getting baptized, that you may renew his mind, oh God, to serve you forever, Lord. Even in the name of Jesus Christ, I pray.
Amen.
Amen.
I baptize Kipyator in the name of Jesus Christ for the remissions of his sins.
Woo!
Woo, thank you, Jesus.
Hallelujah.
Yes.
Hallelujah.
Thank you, Lord.
Na yule dada anasema aje? Kutoka kwa maji.